Kwa hiyo inavyoonekana ana matatizo ya akili kidogo, si ndio? Basi kuanzia sasa hivi wewe usiwe na wasiwasi wowote. Utakaa na mimi, utakula, utalala, utafanya kila unachokitaka. Kuishi kwako utaishi hapa. Salama tu.
Shikamoo.
Naam.
Bro, samani
Bila samani, naweza mkauliza na
tulikuwa tunamuomba huyo mdada kidogo tuongee naye faragha.
vipi, unafahamu? Sasa mtu akufahamuni vipi? Mbona inakuwa hivyo? Mbona sieleweni?
Ah, bro, samani, mtu akiitwa inabidi akubali wito, akatae maneno. Kwa hiyo maana unaona akubali wito wetu, lakini maneno yetu ayakatae, kwa sababu hatuna muda mrefu, yani tunaongea naye kidogo, afu tunamwacha, sisi tunaondoka zetu.
Kataa.
Unasema
Sawa. Wasikilize kwanza.
we, lakini tukumbuke tusije tukabondwa.
Tari. Tukatolewa manundu.
Ndio namchukua mimi sasa, kwa sababu wewe nakujuaga unakuwaga na mapepe.
Na gani lake la pinki. Na gani lake la pinki.
Anaumwa bro.
Sasa unamuona kabisa mtu mgonjwa huyu.
Haiko sawa kidogo, najisikia vibaya.
Black bwana yeye.
Ah, ngoja nikushike kidogo.
Unashangazi unanichanganya, eti unasema unitaki tena, mambo lonipa nimedata mama, tuendele mimi nakupenda sana.
Kwa hiyo mdogo wangu ndo anajimilikisha.
Msimilikishe vipi babu?
Hivi ni kaka. Huyu anaumwa sasa unapomshikashika haya tu.
Sasa kama anaumwa mimi ananisaidia nini? Wewe yule unamjua yule?
Yaani dada yangu yule kama umjui ana balaa yule. Anaweza kuchukua nini inaitwa nini?
Mpapai hapa huyo.
Mpapai ukawa nanili.
Kisu.
Sasa bado anaweza kuchukua mparachichi ukawajambia la nanili wale la watu wa mashallah.
Akakuchinja.
Ehe, sasa yule yeye kazi yake hapa mtaani pia anachukua watu anakata vichani, maana yake anakuchuna ngozi. Unaona?
Chuna chuna ngozi.
Ehe, anabeba anaenda kuuza. Ndio maana unamuona anajikuta yeye mkarimu sijui nini, mambo kibao, kakuletea mkeka pale unakaa, angekupa maji tu uone, afu ukanywe.
Mbona anaonekana ni mkarimu mpole.
We.
Ah, kumbe.
Atakurudishe. Akakuweke akamweke vitu.
Tumrudishe huyu.
Sasa kuna kitu kimoja. Hicho kitu ndo hatari hicho. Kuna kitu kinaitwa mzizi. Unaitwa mzizi wa nini?
Mzizi wa mbaazi.
Mzizi wa mbaazi. Huo noma huo. Akikuweka tu hapo kwenye pua unazima, anafanya yake.
Chuni.
Yani anamaliza kila kitu. Na ulivyokuwa mwanamke sasa, mama yangu. Sasa sikia, sisi hapa hatuna muda mrefu.
Kazi unayo.
Tulikuwa tunakupa tu hayo. Kama utatufuata sisi haya, kama unarudi uende ukapewe mzizi, sisi hatuna shida.
Tondoke mwanangu. Sema mwanangu.
Si utangulie.
Sikiliza kwanza hivi.
Nenda bana.
Haya, tondoke.
Unakuwa kama nanili.
Nimegundua familia zetu za leo Zimekosa heshima, kila siku vilio. Nimeamini familia zetu za leo zimekosa heshima, kila siku vilio. Kaka amjui dada, mjomba amjui mwana, ndani wanafanya lana, hata heshima hakuna. Aya.
Mhm.
Baba,
Mm.
mbona siko sawa kabisa.
Haupo sawa, upo sawa vipi?
Nakumbuka mara mwisho tulikutana mpaka leo siko sawa.
Sawa, mara mwisho ndio tulikutana, lakini hiyo haiko sawa au uko sawa vipi yani? Mimi nataka nijue hapo kwenye uko sawa, uko sawa vipi?
Nahisi na mimba.
We, yaani ni kitu cha furaha, najisikia faraja sana. Kutokana vipi? Yaani ukija kujifungua huyo mtoto, mimi nitaitwa mjomba. Si umenielewa? Yaani na maana na mimi nitaonekana bonge la mtu sasa kuitwa mjomba. Kwa hiyo ni kitu cha furaha yani. Yaani nitaenjoy. Wewe mwenyewe huoni kama ni kitu cha furaha?
Mjomba tena?
Eh.
Lakini atakutaje mjomba kati ni baba mwenye mimba?
Eh. Unasema?
Atakutaje mjomba kati ni baba mwenye mimba?
Yaani unamaanisha hiyo mimba ni ya kwangu mimi? Ah, hiyo haiko sawa hiyo. Hiyo haiko sawa. Haiko sawa hiyo. Yaani unafikiaje hatua kunishikia mimba mimi? Yaani mtoto aje kuniita mimi baba? Ni kitu ambacho hakiingia akilini. Yaani hakipo sawa kabisa yani. Alafu lingine ujue kitu sio ambacho usichokijua. Hakuna kitu ambacho sipendi kama kuwa na mtoto. Yaani sipendi kuwa na mtoto. Sitaki mtoto. Na unaanzaje mimi kunishikia mimba? Yaani hapo mimi sijapaelewa kabisa, hakupo sawa. Hakupo sawa. Mimi siwezi kufikiria kwa kitu niseme nije kulea hiyo mimba. Mimi haitowezekana. Never yani. Mimi huwa napenda starehe tu, tuna enjoy nini ile, tukishatoka hapo kila mtu na maisha yake. Sasa unavyoniambia mimi niwe na mtoto au niwe baba wa hiyo mimba, ah, hiyo haijakaa sawa. Haijakaa sawa. Huyo mtoto astahili mimi kuniita baba. Mimi anastahili kuniita mjomba tu. Kwa hiyo ninachomaanisha hiyo mimba itafutie baba, sio mimi. Lakini sio mimi. Siwezi kuwa baba wa hiyo, siwezi kuwa baba wa huyo mtoto. Nadhani utakuwa umenielewa. Yaani hiyo kwangu mimi never. Yaani mimi napiga drive. Mimi mtu wa starehe tu. Kwisha maelezo.
We, hey. Stop kwanza. Ngoja, sogea sogea kwanza hivi. Hapa. Kwa sababu hapa ndo tuna mpaka huu. Ehe, unageuza shingo huko. Tuangalie huku.
Wewe nani kwani?
Ah, unajikuta unioni tena au nimekuwa mweusi sana.
Kama umekuwa mweusi hivi.
Ah, huyu bwana anaitwa Kivuyo. Huyu kwake pale kafanya dangulo. Amekula sana hela zangu.
Wewe.
Abe.
Wewe kwanza hebu nitue kwanza. Ngoja kwanza angalie vizuri.
Niangalie vizuri nilivyo handsome.
Wewe
Weka kabisa kwenye mfuko kwa sababu hiyo miwani itaonekana labda ana macho manne. Kwa sababu mawili si ya kuongezewa na mzungu.
Pengine hapa.
Wewe unanijua vizuri?
Sana.
Hivyo wewe una akili timamu?
Mimi nina akili timamu sana.
Zinafanya kazi vizuri? Alafu wewe umenifananisha, si umenielewa? Niangalie vizuri alafu nifananishe na matukio yako unayoongea hapo kwamba mimi nauza miili ya watu, mimi wewe nishakuuzaga mwili wa mtu wewe. Wewe una akili timamu wewe vizuri?
Unabisha nikuitie watu? Unabisha nikuitie watu?
Ah, majani usiwaite.
Haya sasa hela zangu umekula, amekula hela zangu. Hey, sasa leo nataka akanipe vitu. Huyu amekula hela zangu. Sasa sikiliza. Leo bora nilipokutana naye kwanza nilikuwa nimejaza kidogo. Ule mkongo sio nyumbani.
Ule mkongo upo.
Sasa leo zile hela zangu nataka tukafidie.
Ikina unachekacheka chizi kama jalala jipya.
We. Umeelewa eh?
Bwana tuongee na mimi na Black.
Ah, sawa. Kumbe ashanikumbuka mpaka kaniita jina langu.
Mnajuana.
Wewe si umjui. Ulikula sana hela zangu. Sasa leo inabidi tukafanye muamala ya umu.
Humu tu.
Eti ulitumwa ule wangu.
Wewe mwendo wazimu kweli wapi?
Sio mwenda wazimu hapa.
Miuno. Humu tu.
Sawa. Kwa hiyo
Unakubali? Kwa hiyo
Freshi. So leo tamu. Sasa unakimbia nini? Unakimbia nini?
Mimi hata sielewi. Hamna kitu kule. Mimi sielewi. Yaani si kwa nini, yaani si kwa nini nakuwa hivi? Kuna vitu ambavyo kuna muda nasisimka mwili, nasikia yani mwili wote si na mashetani. Hata sielewi mpenzi wangu.
Wewe utakuwa na mashetani wewe.
Muda usijali tu, acha mimi niondoke.
Mbona chungulia chungulia sana bondeni?
Hata hamna kitu.
Mkiwa mnaziosha mnakuwa mnazichana huko nyumbani kama hizi zimefungana fungana, mnakuja kupa shida. Tunaosuka kama hivi.
Zilikuwa hazijakauka.
Hata kama hivyo. Sema hivi nini? Haya mafuta yenyewe kwa nabeba.
Mafuta
Sasa hujaje kusuka kwa sababu mafuta. Kwanza chana hujalisahau.
bahati mbaya tu nikikumbuka.
Sasa kama hivi niambie unasukaje bila mafuta? Maana unajua siku hizi mkienda kusuka mnabeba chanuo zenu, mnabeba na mafuta yenu, watu wasema wanakataa mba, kuambukizana.
Kwani hauwezi kunisuka tu hivyo hivyo?
Sijui ngoja nijaribu kama nitaweza. Kama siwezi, najua utaenda kutafuta mafuta nyumbani. Nataka umeziosha kama hazijaoshwa, vumbi chungu nzima na mba kibao. Kwa nini unakalia wapi?
Mimi naishi huko juu.
Milimani kule sehemu gani?
Yaani kinjia hiki hapa ukipita hiki kuna kilima hapo kina kidongo chekundu kwa juu kidogo.
Unafika kwa kupanda masabini unafika?
Ah, sifiki.
Ufiki. Kwa hapa hizi nyumba za katikati. Kwa huko kwenu au?
Naishi kwetu ndio.
Mama
Eh.
Kwani mwanafunzi?
Hapana.
Kumbe
Nimemaliza shule.
darasa 7 au form 4.
Form 4.
Kwa shoga vipi? Una mchumba?
Hapana.